Deni wa madeni, nilipeni madeni yangu, nilipeni madeni yangu, ulichukua kitenge changu. Lazima unapoomba ujue Mungu ndo unayemuomba. Na ukijua unayemuomba ni Mungu, nisikilize vizuri hapo. Ukijua unayemuomba ni Mungu, machozi kwako yatakuwa kawaida. Mimi kuna kipindi nikiwaka kwenye kawepo kabisa fulani hivi, najionaga ni kama baba na mtoto kabisa, yani mpaka nadeka. Sijui unanielewa? Mpaka nadeka, najua naongea na baba kabisa. Na imagine mzee Julius Shitindi ndo niko naye namwambia baba, muda mwingine nalia tu. Kwa hiyo unapojua unapomwomba ni baba, unakuwa na maombi yenye nguvu. Haleluya! Ndio maana msingi wa maombi lazima ujue, ukiri uwepo wa Mungu. Baba yetu uliye mbinguni.
Amen.
Tunakuja kurudi kwenye sifa, jina lako litukuzwe, si ndio? Tukiwa kwenye kulitukuza jina tu, hapo unaweza ukamaliza muda mrefu mno. Wewe ni Mungu uliyeumba milima. Ona jamani, hii ndege inaitwa njoroe. Mungu, ona inavyojenga, yaani yenyewe ilivyo na akili, haina mpango wa kutafuta manyasi, inaenda kujenga kwenye mabati ya watu. Mungu umeipa akili gani? Yaani ukishughulika kwenye maombi ya kumsifu Mungu, na haya yapita kwenye Biblia yamo. Daudi mbona mpaka anasema korongo naye amejenga nyumba yake juu ya madhabahu yako, anamtaja mpaka na aina. Unaona? Wapo wanasema samaki, wanasifu samaki wa baharini, wanasifu nyangumi, wanasifu upepo. Ndio maana mpaka na nyimbo zinaingia, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, ngurumo, sijui milima nayo yapendeza. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe. Eh? Mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Kuna siku Mungu atanipa neema, nitafafanua hapo. Ufalme wako uje. Sasa hapo ndo kuna kanyageni ya watumishi, ya wahubiri. Yesu aliwahi kuwauliza hivi, akaambia ufalme kwamba ufalme wa Mungu ndio huu, wakujue wewe Mungu. Sasa tunaposema ufalme wako uje, maana yake sisi ndani yetu tuishi maisha matakatifu kama walioko mbinguni.
Amen.
Ndio maana akaongeza akasema, nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu. Ndio maana Mungu anatutazamishia sisi tukiokoka, ufalme wa Mungu ukiingia ndani yetu, ndani ya moyo, sio kwenye nchi. Jidanganye, jidanganye. Hauji kwenye nchi, unakuja kwenye moyo. Halafu wewe unakuwa mtakatifu, unakuwa ni huko duniani, lakini ufalme wa Mungu uko ndani yako. Ndio maana kule mbinguni hawaui, kule mbinguni hawazini, kule mbinguni hawabaki. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, unakuwa na wewe unaweza sasa kuishi hayo. Bila kuwa na huo ufalme, utatenda dhambi tu, kwa sababu ufalme ni mamlaka. Unakuwa uko full mamlaka ya kimungu. Tuache huko, tuache huko. Ila mwisho wa siku anasema hivi, riziki utupe leo. Haleluya. Kwenye ombi lako we kama na hiyo we ukisema kwamba mimi sasa hutaki kuombea kazi, haina shida, lakini tu pia urizike na matokeo yake. Lakini muda mwingine Mungu anatukirimu tu kwa sababu sisi ni matoto. Anajua tu nikinyima chakula ili na lenyewe. Wewe unafikiri Mungu akikunyima riziki itakuwaje? Kabisa. Yaani uachie kabisa kuombea kazi zako, akunyime riziki. Wewe unafikiri Mama Makilina alipewa bure? Ikiisha salishanyimwa riziki. Ikiisha hata anza kunungunika. Wana wa Israeli wanalalamikia mpaka vitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni kitu cha kulalamikia. Matango hayana hata chumvi, hayana sukari. Eti matango ya Misri, njaa. Kwa hiyo tunapaswa tumuombe Mungu atupe riziki zetu za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuombee kazi, ni neno la Mungu.
Lia, ombea kazi, mwambie Mungu nisaidie. Lakini pia Mungu akikutukuza, Mungu akikutukuza pia kuna tuposho twake. Unafikiri maisha ya kupanga ni mazuri? Eh? Maisha ya kupanga ni mazuri? Niulizeni mimi, mzee, mimi Mungu ashanipitisha kote huko. Mama mmoja alikuwa anakuja kumuonesha kila mgeni anapokuja, anakuja kumuonesha nyumba yake. Halafu anataka muoneshe mpaka ndani. We Pendo, we binti. Na wageni wangu hapa, unaona hii ndio jiko langu. Mama mchungaji namkuta amenuna. Kwani jiko langu, chumba cha kulala ni hapa. Yaani anataka kuingia mpaka chumbani. Baadaye wanatoka. Utafanyeje sasa? Pendo wangu naye hanagata maneno mama. Anatunza tu simu nikisubiri nimefika mimi nikitoka kazini anaanza kuniambia, yaani kabisa, yaani huyu mama, yaani mpaka tu wageni mpaka nyumbani. Siku moja ikapita pale najisemesha semesha.
Yaani mtu eti ananunua gari halafu hajajenga hata nyumba.
Huo ni ujinga. Kipindi sisi tunakaa gari, yeye tumepanga. Sema hili neno si nitusi hili. Haleluya. Kuna kalaa nyingi. Kuna kalaa nyingi. Kuna kipindi tu watoto, Mungu wewe, mambo hayajakaa vizuri, riziki zako hazijakaa vizuri. Kuna wengine wanafanyaga maonyesho, akipika wali, mambo yakiwa vizuri, anakanga tu nyama anatoa pale cha. Unafikiri ya bishari najua kama ni kwa jirani?
Naomba nyama. Naomba nyama.
Ukininyima nyama, pumbavu. Kwa majirani hapo. Hanijui. Lakini kumbe ungekuwa kwako. Kama umefunga kama hivi. Wanajua tu leo sijui kuna rangi gani hapo tuelewi. Umelala njaa kimya kimya. Kuna kero nyingi. Sasa kimsingi sio kwamba ndio msingi wa wokovu. Nielewe vizuri. Hayo yote yanawezekana, lakini ubaki na Yesu. Ila ikimpendeza Mungu ukajenga, na penyewe ni baraka za Mungu, si ndio? Hatuwezi tukamwacha Yesu kwa sababu tuko kwenye hayo maisha. Yaani hata tuishi maisha gani, lakini ikimpendeza Mungu, si ndio? Kama Biblia inasema ufanikiwe katika mambo yako yote, ni jambo jema pia ukafanikiwa. Haleluya. Haleluya. Hivi unafikiri hata mimi kwa mfano kama awamu hii tunasema tunaenda Mwanza, unakuta watumishi wamejitoa, wamelima, mwingine anatoa mpaka gunia la mchele, sijui nini. Hivi unafikiri sasa kama Mungu hajampa riziki yake huyo mtu, maana yake sasa kama Mungu sasa hajampa hata kagunia ka mchele, tungeendaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafundisha kuomba. Ombea kabisa, tena kuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa serious kuombea kazi yako. Kikubwa tu moyo wako usio umejaa mali. Usio umejaa mali. Usije ukaiona ile kazi ndo kama Mungu. Yaani wewe endelea kuomba, lakini weka msingi wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi sijui wananielewa? Tupo kwenye maombi, tunafundishana maombi. Najaribu kuweka msingi huo kwa sababu kule tuliharibiwa sana. Tuliharibiwa sana. Unajua kuna imani na kuna kiburi. Kuna imani na nishakwambia mstari wa unaotofautisha imani na kiburi umechorwa kwa chaki tu. Kwa hiyo kutoka kwenye kiburi, kutoka kwenye imani ukaingia kwenye kiburi na ukazani bado una imani, huwezi jua. Huwezi jua. Lakini yote yaliyoandikwa yaliandikwa ili tuyafate na ili tukayatende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usipoomba nini kitatokea? Upo kwenye mateso na umeona ni mateso, lakini hauko tayari kuomba. Kitakachofuata Utakata kichwa. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Hilo jangwa litakuwa, hilo teso litakuwa, kwa sababu shetani amekupa roho ya kujikinai, roho ya kutokuomba. Mwanzo 40 mstari wa 5. Nakwambia utakata kichwa. Mwanzo 40 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema Mwanzo 40 na ule mstari wa 5. Wakaota ndoto wote wawili,
Wakaota ndoto wote wawili,
kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Yusufu akawajilia asubuhi, akawaona wamefadhaika, akawauliza hao maakida wa Farao.
Ehe. Akaona wamefadhaika. Hebu sema kufadhaika.
Kufadhaika,
Hebu sema kufadhaika.
kufadhaika.
Mtumishi Jennifer, mbona umekaa huko? Njoo kwenye kakiti hapa. Wote tumefunga mama. Wote tu njoo hapa hapa tumalizane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nilipotangaza mfungo, Jennifer akawa anapiga mahesabu hivi. Nifunge au? Lakini Mungu akubariki kwa hatua hiyo.
Amen.
Hivyo hivyo mama. Mungu akubariki sana. Ndio.
Anasema akawauliza hao maakida wa Farao
Akawauliza hao maakida wa Farao
waliokuwapo pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, wakisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?
Ehe. Mbona nyuso zenu zimekunjamana leo?
Wakamwambia, tumeota ndoto Tumeota ndoto wala hapana awezaye kuitafsiri.
Wakamwambia, tumeota. Ehe. Unaona sasa, wala hapana aweze, wanajua hapana aweze kufanyeje? Yuko Mungu. Tuendelee.
Yusufu akawaambia,
Ehe.
kufasiri si kazi ya Mungu?
Kufasiri si kazi ya Mungu?
Tafadhali mniambie.
Tafadhali mniambie, mimi ni balozi wake.
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake.
Ehe.
Akamwambia, katika ndoto yangu naliota, uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea,
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ulikuwa kana kwamba unamea, ehe.
unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake.
Unachanua Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo.
Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii,
Ehe. Akamwambia tafasiri yake ndiyo hii.
matawi matatu ni siku tatu.
Matawi matatu ni siku tatu.
Baada ya siku tatu, Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama ilivyo desturi ya kwanza.
Baada ya siku tatu, Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama ilivyo desturi. Ndiyo.
Ulipokuwa mnyweshaji wake, kama ulipokuwa kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake.
Kama ulivyokuwa mnyweshaji wake.
Ila ikumbukwe, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao
Ila ikumbukwe, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao
na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapana sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani.
na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu ehe, naliibiwa kutoka nchi ya Ibrania, hata wanitie gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndoto yake imetafasiriwa vizuri kabisa. Unaona vizuri kabisa. Unaona, unajua ndoto nzuri, watu wa Mungu, unasema nimeota ndoto, sielewi tafasiri yake. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hata usipoelewa tafasiri yake, ndoto tu yenyewe inajulikanaga. Hii ni ndoto ya kumshukuru Mungu au ni ya kuomba rehema au ni ya kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto kama hiyo si ilikuwa ni nzuri tu? Nimeota nimerudi kwenye kazi yangu na yani nampa tena mfalme kikombe. Sikia ni ndoto kazuri. Inajulikana hiyo. Soma hiyo ndoto ya pili.
Anasema 16. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyunga tatu za mikate nyeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu.
Mkuu wa waokaji na yeye Akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, Ndiyo. Naomba unisikize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majibu yako yako hapa hapa. Usije ukafikiri Mungu atakujibu sijui kwa njia gani. Majibu yake yapo muda mwingine kwenye neno la Mungu. Sikiliza vizuri kabisa, kama unasikiliza maelekezo ya Mungu. Endelea kusoma, mtumishi wa Mungu.
Anasema mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi za mwokaji, ndege wakavila katika ungo ya juu ya kichwa changu.
Ndege wakavila katika ungo wa juu kwenye kichwa changu.
Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu.
Yusufu akajibu akasema, Nyungo tatu ni siku tatu.
Baada ya siku tatu, Farao atakinua na kukiondolea kichwa chako,
Baada ya siku tatu, Farao atakiinua na kukiondoa kichwa chako,
na kukutundika juu ya mti,
na kukitundika juu ya nchi, juu ya mti,
juu ya mti, na ndege watakula nyama hiyo.
Na ndege watakula nyama hiyo.
Ikawa siku tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha wakuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake.
Ndiyo.
Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyomtafsiria.
Oh my God. Hivi unanielewa vizuri hapo? Hivi unajifunza nini? Hivi umejifunza nini? Kwa hivyo visa viwili, sikiliza. Mungu hawezi akakuletea ndoto kama video. Hawezi akalileta neno lake kwako kama kujiburudisha. Anapolileta neno lake anataka uchukue maamuzi, uchukue hatua. Hili jamaa limeambiwa after 3 days, baada ya siku tatu tunaondoa kichwa chako, si ndio? Biblia inasema lile jamaa lilivyo lipumbavu lilikaa likasubiria kukatwa kichwa. Lilikaa likasubiria kufanyeje? Wewe umeona dalili nyingi sana za hatari. Umeona maisha yako fulani ni maisha ya hatari. Unapitia mambo magumu kabisa. Ukiangalia kesho yako hauioni. Lakini shetani alivyo mwaminifu kwako, amekupa roho ya kuridhika. Mimi maombi siwezi, niache kula nikamlilie Mungu, mimi siwezi. Nataka nikwambie kichwa chako kitaondolewa. Unaona hatari fulani juu ya kazi yako, hatari fulani juu ya maisha yako ya kiroho, hatari fulani juu ya ndoa yako, hatari juu ya watoto wako, hatari unaiona, lakini shetani amekupa uaminifu wa kuridhika, roho ya kushiba. Ningekuwa mimi, baada ya siku tatu unaniua, nafunga siku tatu. Nasema Mungu, kama utaamua kuniua nikiwa nimefunga ni sawa. Hizo siku tatu zilikuwa ni za kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie, Mungu alishawahi kutoa tarehe za watu kufa na akatuma mpaka manabii, na kwa sababu anawataka katika ufalme wake akamwambia Isaya, enenda ukamwambie Hezekia kwamba ugonjwa huu sio wa kupona, ugonjwa huu ni wa kufa. Tengeneza mambo yako na nyumba yako, maana utakufa. Nabii hivyo unamjua Isaya wewe? Akisema imeisha.
Halitenguki neno. Hebu tusome. Nataka uelewe nini alipaswa chukue. Isaya 38 kama sijakosea, si ndio? Somaji wa Biblia. Eh? Anza hiyo.
Anasema 38:1, kitabu cha Isaya.
Ndio.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hali ya kufa.
Aliugua, Akawa katika hali ya kufa.
Na Isaya nabii, mwana wa Amozi, akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Na Isaya nabii, mwana wa Amozi, akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, Mungu, sikiliza, sio ndoto. Mungu mwenyewe amesema tengeneza mambo ya nyumba yako, maana ugonjwa huu ni wa kufa, hautapona. Tena amemwambia kwa upendo, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana ugonjwa huu ni wa kufa. Yaani unakufa kabisa, sio kwamba umerogwa. Sio kwamba labda nini, yaani tu wakati wako wa kuishi duniani umefanyeje? Basi mpaka anza na kuwafariji wagonjwa kwamba mimi nakufa, sio na wasiwasi. Tunabakiza tu ushuhuda kwamba yaani alisema anakufa. Alisema hata msihangaike, Mungu ameshamwambia anakufa. Mimi kwa kweli nitapima kazi. Kama nitaona nahitajikapo, Tunao ushuhuda watu waliomgomea Mungu, si ndio? Muda mwingine nafikiri Mungu ni mwaminifu. Alipoambiwa hivyo,
Hezekia anasema, basi Hezekia akajigeuza.
Sikiliza, mambo yanapoharibika jigeuze. Jigeuze kwa Bwana. Geuza ratiba zako za kila siku. Geuza utaratibu wako wa kila siku. Jigeuze kwa Bwana. Jigeuze kwa Bwana. Mambo yameharibika, jigeuze kwa Bwana. Wewe unajigeuza kwenye nini? Una maarifa mengi sana. Ndio maana hufanikiwi. Nasema akajigeuza, alafu
akauelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana.
Akauelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana.
Akasema, E Bwana, kumbuka haya, na kusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu,
Akasema, E Bwana, kumbuka haya, na kusihi, nimekwenda katika kweli yako na kwa moyo mkamilifu,
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
Akafanyeje?
Akalia, akalia, akalia sana sana.
Nisikilize Hajiri, unanisikiliza hapa? Ngoja nikupe na jina. Nisikilize Hajiri, bila kulia hakitokei chochote. Bila kulia unazika mtoto. Bila kulia unazika kazi. Bila kulia unazika watoto. Bila kulia unazika ndoa. Bila kulia unazika future yako na maisha yako. Bila kulia unazika huduma yako. Bila kulia unazika utumishi wako. Hezekia akajigeuza akalia sana sana. Hivi kulia sana sana ni nini?
Kujirudia mara kadhaa.
Ndio maana mimi nikiwaga nyumbani mwa Mungu humu, mimi hata sijali bana. Mimi nikiwaga nyumbani mwa Mungu humu, yani mimi naliaga, yani nikijisikia kulia nalia. Yaani kama nikija na kamasi na kitambaa tu, yani nawapaka wakati mgumu akina Meliki. Wanaweza kusema huyu mwamba tunamkubali kabisa. Hakuna anachokifanya hapo. Abishai, njoo, cheki mwamba leo. Hamna kitu. Nalia mpaka makamasi. Mpaka wakati mgumu sana, lakini ndo nawahubiri Injili. Hata wenyewe wakikua, ya wakipigwa na magonjwa sema li baba lilikuwa linalia kwa Mungu. Na sisi twende tukalie. Haleluya.
Amen.
Ni hivi, ukiwa kwenye mateso, hivi ulishakuwa na watu wanalia msibani, mtu kafiwa na mume wake kabisa, kafiwa na mke wake, kafiwa na mtoto wake, wanaliaga kwa stamina, wanajaribu makeup. Leo tuna Wakristo eti analia na Baba, baba. Baba, wewe. Eti mimi siwezi kulia, siwezi kugagaa kwa Mungu. Subiri ufiwe, tutajua kama huwezi kulia. Biblia inasema watu, Ezra alikuwa anasoma maandiko. Biblia inasema mkutano ule ukalia kilio kikuu. Unasikia? Ukalia kilio kikuu, mkutano mzima ukalia. Wanalia kutaka uso wa Mungu. Ila sisi tunalia nini? Unashasubiriaga tu. Hebu lia kutaka msaada wa Mungu. Kata rufaa. Hezekia anakata rufaa. Ni kweli aliyeleta taarifa ni nabii mkubwa anaitwa Isaya. Lakini habari hizi mimi nazikataa. Mimi sitakufa kwa majira haya. Mimi sitaharibikiwa kwa kiwango hiki. Mimi nakata rufaa kwa Mungu. Najua mimi mwisho wangu sio huu. Mimi nautangaza mwanzo. Biblia inasema akalia sana. Alipolia sana,
Hezekia anasema. Hezekia anasema. Hezekia akalia sana sana sana. Ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya.
Mungu unafikiri anavumiliaga machozi?
Kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu havumilii machozi. Unajua kwa nini nataka nikupigishe story hivi? Yaani kuna watu wamechoka. Sasa angalau tu tunahubiri hubiri yote hapa, nakwambia msalimie mwenzio, mtikise. Unaona? Hizo ni formula tu za wahubiri. Yaani ili usina nani sana. Maana muda mwingine akili inaenda mbali. Halafu kwa siku ni moto na mimi natamani ukanywe tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu avumilii machozi. Nani alishawahi kulia? Biblia inasema Mungu hawezi kuwa mvumilivu kwa wale wanaomlilia usiku na mchana. Sema angalia, jifunzeni kwa yule mwanamke lijane. Sema lile lilikuwa lilizalimu lile lihakimu. Unafikiri Mungu atavumilia kwa wanaomlilia usiku na mchana? Daudi mpaka anamwambia Mungu, umeyapima lakini machozi yangu yamejaa kikombe. Umeyapima machozi yangu yamejaa kikombe. Hebu endelea kusoma hapo.
Anasema ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako.
Mimi nimeyasikia maombi yako.
Nimeyaona machozi yako.
Hebu komea hapo. Angekaa kimya angepona. Mali tutamalizia hapo na wote ndio kumalizia kusema. Issue ni kwamba ilimalizikia hivi, yule mtu alipona akaongezewa miaka 15. Na wote ndio kasome mwenyewe. Sasa tusiwe tunamalizia pote. Unajua tuna washirika ambao hawajui kusema eti au binti yangu sijakuona kama una Biblia. Jitahidi mameti. Aha, hujaja nayo leo. Okay, sawa mama. Hapo umenitia moyo mama. Na wengine ambao wana Biblia. Nimesema yeye aliye ambaye hana upanga akauze nini? Jo, kuna siku mtanichanganya. Kuna mtu ana smartphone hapo ana Biblia. Kuna siku mimi nitakusanya humu. Kusanya simu zote afu nakwambia yani hivi ni hivi. Ukaleta Biblia nikupe simu au tuuze. Tununue simu. Tununue Biblia, tuuze simu na tunatafuta na mteja. Kuna siku yatanituma. Sasa kweli jamani tunachunga. Kweli Biblia ni kitu cha kukosa Mkristo. Biblia na unajua kusoma. Eti au iwe leo hamna. Leo nisikuongezee mfungo mwingine. Sasa nikuulize, angelia asingelia angepona? Jifunze kumlilia Mungu wako. Lile shibe la kiroho, kujikinai, kujizila kutakufanya uangamie. Mungu aliwahi kumwambia Yona, nenda ukaangamize Ninawi yote. Biblia inasema yale mamtu. Unajua Yona yeye alikuwa amekusudia yale mamtu afanyeje? Yafe. Ule mji ulikuwa ni kuhubiri siku ngapi? Yeye alihubiri siku ngapi? Unajua mtu mamtu bana, unafikiri tunaokoa kwa uwezo wetu? Yaani anayeokoa ni Mungu. Jamaa alikuwa anahubiri injili ngumu mno.